Jamani, kuna mtu anajua password ya mpenzi wake, lakini hajui chochote kuhusu ngozi yake. Unakuta mtu ana cleanser tatu, toner nne, moisturizer kibao, lotion za kumwaga, sunscreen za kutosha, lakini ukimuuliza ngozi yako ni oily, dry au combination, anakuambia sijui, nimefata tu ushauri kutoka TikTok. Sasa basi, Glowspot Cosmetics tumekataa kabisa mambo ya kubahatisha. Njoo tupime ngozi yako kwa AI Skin Analyzer Machine. Ndani ya muda mfupi utajua hali halisi ya ngozi yako, kama ni normal, oil, kama ni dry, kama ni combination au kama ni sensitive. Halafu tunakushauri bidhaa zinazokufaa wewe na sio jirani yako wala influencer wako wa Instagram. Na huu ni ujumbe wangu kwa wafanyabiashara wa vipodozi. Kama unataka wateja waingie dukani kwako na kusema wow, hapa kweli ni professional, basi unahitaji AI Skin Analyzer Machine. Mashine hii inasaidia kuvutia wateja wengi zaidi, kujenga uaminifu, kuuza bidhaa kwa uhakika na kufanya duka lako lionekane level nyingine kabisa. Kwa kifupi, badala ya mteja kusema nipe chochote kinachong'arisha, hii mashine inamwambia ni nini haswa ngozi yake inahitaji. Karibu Glowspot Cosmetics leo, njoo upime ngozi yako, au kama wewe ni mfanyabiashara, njoo uchukue mashine yako. Glowspot Cosmetics, hapa hatubahatishi. Ngozi kwanza ipimwe, kisha bidhaa ifuate. Tunapatikana Ubungo, stendi ya zamani ya mabasi, jengo la East Africa Commercial and Logistics Center. Tupigie 0786 18 98 44.
Halo Mr. Chado, habari za muda mrefu bwana.
Salama baba. Shikamoo.
Marhaba. Kwanza kabisa napenda nikupongeze wewe pamoja na kampuni yako kwa ile kazi ya mwanzo aisee, mmeifanya kwa viwango vikubwa sana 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 kabisa, kwamba na kitu ambacho mmenishangaza zaidi, muda ambao mmeweza kuutumia kukamilisha ile kazi. Viwango na spidi hizo tunaziona kwa Wachina peke yake. Hongera sana kijana wangu.
Ah, asante sana. Siku zote sisi furaha yetu ni kuona mnafurahia utendaji wetu wa kazi.
Sasa kuna mshirika wangu mmoja huwa nafanya naye kazi, na yeye anahitaji kufungiwa viyoyozi kwenye kumbi zake za starehe, japokuwa sio kazi yangu, ila amenipa mimi niishikilie, niisimamie, kwa sababu mimi na nyie tunafahamiana. Anaamini tutaifanya kwa ubora mkubwa sana kazi hii. Sijajua kwa upande wa kumbi za starehe hizi huwa mnafanya ama kuna baadhi na baadhi ndio mnafanya?
Ah, mzee wangu, sisi kote kote tunafunga viyoyozi. Ni wewe tu tuambie unataka tufunge wapi, kwa sababu tunafunga mpaka chooni.
Basi kama ni hivyo, itanibidi kesho niweze kufika ofisini kwenu tuweze kujadili mradi huu na tuweze kuona bajeti yake imekaaje.
Ah, ila mimi nimesafiri kidogo mzee wangu, japokuwa ofisi zetu ziko wazi.
Unataka kuniambia kwamba kesho hautakuwepo?
Nitakuwepo, ingawa nitakuwepo jioni, ila hata nisipokuwepo, atakayekuwepo atakupatia tu huduma mzee wangu.
Sasa niiache kwamba kesho mimi niweze kuja hiyo jioni, tuweze kuonana, tuweze kuweka kila kitu sawa sawa.
Sawa, haina shida.
Asante sana.
Kiongozi, nafikiri awamu hii inabidi uiamini tu majibu yako, kwa sababu kila mwaka unapima ukiamini kwamba majibu yako yatabadilika, ila kiukweli ajali uliyopata ni kubwa sana.
Lakini nimetumia dawa zote nilizopewa.
Zile dawa tunajaribu kuweka mfumo sawa, lakini hatuna 100% kwamba utakuwa sawa, na ndio maana nimesema ndani ya hii miaka 3 inatosha kuamini majibu yako, na kama itatokea utapona huko mbeleni, basi ni kudra za Mungu.
Kwani majibu yangu yanasemaje?
Yaani hapa duniani hapa kuna watu wanalomba sana. Tena sana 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 sana. Kwa sababu unajua sisi binadamu kuruhusu mpaka mwenzio apate ni ngumu sana. Kwa mfano mimi ninavyoongea, mimi babangu kaniachia kila kitu. Babangu amefariki kaacha ni kila kitu, namaanisha kuanzia nyumba, makampuni, sijui usafiri, vyote mimi kaniachia. Lakini mimi ndugu zangu wananipiga vita. Ndugu zangu mimi hawataki nipate, hawajawahi kutaka na hawataki kabisa. Mimi ndugu zangu walikuwa wanataka wafurahie, wanione mimi naombaomba, wanione mimi nanyanyasika, naendelea kumilikiwa na mtu ambaye hatuna ufamilia naye, hatuna ukoo naye, yani yupo yupo tu. Mimi familia yangu imenitenga eti kisa namiliki mali ya urithi wa baba yangu. Baba yangu mzazi Mzee Mbonde amefariki, mimi kaniachia kila kitu. Kosa langu mimi kumiliki mali zangu mwenyewe. Familia, ndugu, jamaa na marafiki walitaka zile mali zimilikiwe na mtu ambaye sihusiani naye kwa chochote. Mtu ambaye mimi baba yangu alimuokota tu. Na kuokota okota kwake kipindi hiko anakota okota, kamuokota mtoto kamleta ndani. Yaani vurugu mechi yani. Sasa unajua yani nakosa mpaka cha kuongea kwa sababu yani ni vitu ambavyo mimi nashangaa. Hivi binadamu tumeumbwaje? Mimi nilijua familia yangu itafurahi kwa sababu kupata kwangu mimi ndo kupata kwa wao. Lakini wanaona roho mbaya, wananiona nina roho mbaya, wananiona binafsi. Yaani mimi kupata imekuwa kero. Kila kitu vurugu mechi, yani vita vita, ugomvi ugomvi, maneno kibao. Mimi najua maskini siku zote ndo alivyo. Hakuna maskini hata mmoja anayetakaga mwenzake apate. Wanatakaga siku zote sisi tuwe chini yao tu. Sasa haiwezekani kwa sababu mimi babangu kaacha mali.
Ukweli ni kwamba uwezo wa kupata mtoto huna. Hakuna dalili zozote zinazoonyesha kwamba unaweza ukampatia mwanamke mimba. Hivyo basi inatakiwa ukubaliane na hiyo hali.
Kwa mimi hapa sasa hivi nina hela ya kutosha, hakuna takataka yoyote wala mpumbavu yoyote atakayekuja kuongea kauli yoyote mbele yangu. Hela inaongea. Hela baba aliitafuta kwa ajili ya ituje kutumika na familia yake, familia yake ndo mimi hapa na ndo naanza kutumia. Mzee mwenyewe zimemshinda kazi acha kaniachia mwanae. Watu hawalielewi hilo. Lakini kubwa mimi sasa hivi nimeachwa vizuri. Mimi ndo bosi, mimi ndo mkurugenzi, mimi ndo takataka zote za mzee Mbonde alizokuwa anazimiliki ndo nimeachiwa mimi hapa mimi. Kwa hiyo wewe hapa kunywa, watu wa jikoni watakuja, utakula. Kuhusu maswala sijui ya pocket money, sijui takataka gani hizo wazungu wenyewe wanasema utatumia, yani hela utatumia, utaenda unapotaka. Sio unanielewa vizuri? Kwa hiyo yani wewe usiwe wasiwasi. Wenye roho mbaya mimi najua, wenye majumba magari sio kwenu tu. Wenye roho mbaya wapo kibao. Umeelewa? Yaani wapo kibao. Shenzi shenzi hao. Yaani ndugu zangu mimi wanaumia eti mimi kupata, yaani mimi kupata wanaumia.
Hivi nyie wanawake zenu hapo kama mke wangu? Mimi mke wangu anapenda sana ngono, ila cha ajabu mimba ashiki. Hata nifanye vipi kaka, ashiki. Yaani ana tabia kunigia chakula na kula na shiba, baada hapo anaanza kunisumbua vibaya sana. Mpaka mwili wangu mimi hauongezeki wala sina chochote mpaka sasa hivi.
Labda watakuwa na pepo la ngono. Kwanza mimi wanawake wa namna hiyo kaka, siwahitaji kabisa kwenye maisha yangu. Mtu badala ya kuwaza vitu vya kuleta maendeleo, yeye kila siku ni kuwaza kitanda tu, kitanda tu. Sasa kila siku kitanda, mimi nikiishiwa nguvu nani atatafuta hizo pesa? Eh?
Alafu bora hata ingekuwa kwenye kitanda tu brother. Yaani cha ajabu yule mwanamke anavaa mpaka boxer zangu.
We.
Yaani hata sasa hivi aseme apite hapa sasa hivi, nitamwona amevaa boxer zangu.
We, basi tutakuwa tunamchunguza. Maana ukiangalia kwenye mstari wa zile boxer huwa ziko tofauti na zile nguo zao.
Lakini mimi waga sipendi. Kwa sababu gani? Ananitanulia boxer zangu. Na ukiangalia yule ana makalio makubwa. Na mimi mwili wangu nadhani unauona. Kwa hiyo nikivaa zinanipolepweta rafiki yangu.
Kaka, kumbe janga ishakuwa kubwa hivi. Basi mkataze. Yaani mkataze kabla tukio halijawa kubwa. Yaani kwa mtazamo wangu ni kuangalia hivi, baada ya miezi kadhaa wewe utakuwa hauna boxer ya kuvaa. Na kwani mkewe anavaa chupi namba ngapi?
Kiukweli hapo sasa ndo nimesahau anavaa chupi namba ngapi. Ila leo nikirudi nitajitahidi kumpima mradi nijue anavaa size namba ngapi.
Safi, hiyo ndo nzuri. Yaani mkeo inatakiwa ujue kwamba anavaa namba ngapi ili hata kama unataka kuhendo jambo unalihendo vizuri. Mzee wangu, haya maisha wanawake ni changamoto sana.
Mume wangu, hauna stori zingine za kuongelea mpaka uje uongelee mambo yetu ya ndani hapa?
Ah, mke wangu. Halafu kwanza maskani moja kufanya nini?
Mume wangu, sio vizuri kunivua nguo zangu mbele ya marafiki zako kama hivi. Unanizalilisha. Nimechoka na vitimbi vyako kila siku, unanizalilisha mimi tu. Ina maana gani ya kuitwa mke na mume?
Kaka, leo kinaenda kunuka nyumbani, ila mimi utanisimulia milio.
Oya washikaji, ngoja kwanza nikaeke sawa.
Vipi biashara?
Fresh tu. Ndo namalizia malizia mzigo wao hapo.
Sawa. Sasa jana sijakuelewa ulivyoondoka. Ulielewa au ulikasirika?
Hamna, mbona shega tu. Ilibidi nikuelewe. Alafu sometime moja mimi niliona tusiache hii 90,000, ndio maana nikawa nakusisitiza.
Hivi Bamkali, unanipenda kweli?
Mamkali, mbona siku hizi unakuwa kama muhindi? Kila saa nakupenda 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 nakupenda. Ina maana uniamini au?
Basi sawa. Tufanye hivi. Kama unanipenda kweli na mimi nakupenda na sitaki tukwazane. Chukua simu yako, mpigie bosi wako sasa hivi. Umwambie mimi niko tayari tufanye hiyo biashara.
Oya, unasema kweli mamkali?
Ndio.
Nitaka nishangae. Tunaacha 10 10 9. 10 10 9. Mbona kinyonge? Ngoja nimvutie waya tajiri. Yaani hiyo hata geto natoa mamkali. Mamangu mwanamke shahidi na nakwambia.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Sana sana sana. Karibu keti.
Okay.
Karibu sana. Karibu sana ofisini kwetu, na kama ulivyoona hapo nje, ofisi yetu inajihusisha na masuala ya kufunga viyoyozi, lakini pamoja na CCTV kamera katika majengo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo karibu sana bosi. Karibu kwa ajili ya kupata huduma.
Huduma zenu mimi nazitambua barabara, lakini bila kupoteza muda wala kuchanganya mambo, nilikuwa nahitaji kuonana ama kuongea na Mr. Chado.
Manake mimi na yeye tunazungumza lugha moja.
Oh, Mr. Chado. Yule bwana tupo naye tena katika ofisi hii. Na laiti kama ungekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao yetu ya kijamii, nadhani ungekuwa umeshamuona tayari, kwa sababu tumeshamposti kwamba si mfanyakazi tena katika ofisi hii. Kwa kifupi, Mr. Chado amefanya wizi katika kampuni yetu na wateja wengi wamekuja kulalamika. Na kuna mradi hivi juzi juzi alienda kuufanya. Ameenda kuuharibu na amerudi kabla siku zake. Hivyo watu ambao nimebaki nao hapa ni maprofessional kabisa. Kwa achana na huyo Chado.
Kwa hiyo unataka kuniambia Mr. Chado sio mwaminifu tena?
Exactly. Na dhumuni kubwa la kukupa hizi taarifa ni kukuonya tu, kwa sababu unaonekana unamjua sana kuliko tunavyomjua sisi.
Sawa. Huu mradi alioharibu ni wa nani? Na kama kampuni mmechukua hatua yoyote?
Na hiyo ndio sababu kubwa iliyotufanya tukamfukuza hapa ofisini. Bosi, hebu fikiria unamchukua mtu unampeleka mpaka nje ya mji kwa kumwamini, alafu anaenda na kufanyia vitu ndivyo sivyo. Kwa sisi ikabidi tuingie hasara kumlipa mwenye mradi na yeye tumfukuze kazi.
Basi naomba nijipange tena, kisha nitarudi tuweze kuzungumza kwa upana zaidi. Maana leo nilijipanga mahususi kabisa kuja kuzungumza na Mr. Chado.
Mkuu, sisi tunaweza tukazungumza tu na ninakuhakikishia kabisa mradi wako utaenda salama kabisa. Kwa sababu hii ni ofisi kubwa bosi wangu na tumefanya mambo mengi makubwa. Kwa nina uhakika kabisa kazi yako tutaifanya kwa weledi.
Hapana. Wacha niende nikazungumze na timu yangu, alafu tajua nini cha kufanya.
Bosi, ina maana hapa ndio anapoishi mama mtoto wako Leza naye?
Ndio anaishi hapa yeye pamoja na mwanangu. Toka tumeachana ni miaka 9 hatujaonana, na nina miaka 3 sijamuona wala kuzungumza na mwanangu. Bob K yuko wapi?
Bobo mimi aliniambia kuwa anaenda kukusanya kusanya kwa mapusha huko. Kwa hiyo mimi nikaona tu nije mwenyewe kwa sababu mimi ni mtu wa kazi. Na ukinituma kazi nafanya kazi. Kwa hiyo nimeona nije mwenyewe tu bosi.
Sawa. Kikubwa tusidharau wasambazaji wetu wadogo, maana hata viwanda vya mikate ni vikubwa, lakini vinatengeneza maandazi. Sawa, twende.
Sawa bosi.
Kwa wale wapenzi wa printing and embroideries, yani kudalizi, kutana na mabingwa Green Glow Company Limited. Hapa tunatoa huduma za embroideries, kudalizi, printing na tunauza ma t-shirt. Pia tuna huduma za DTF. Wapi tunapatikana? Tunapatikana Kinondoni Police Garden. Tunafanya kazi 24 hours. Kazi yako unaipata kwa haraka na kwa uzuri zaidi. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu namba 0786 39 66 45. Green Glow Company, tunarahisisha.
Na kama ukumaanisha ni bora usingeniambia.
Maana neno nakupenda pia lina maana kubwa moyoni mwangu.